Kuna makanisa mengine wanaamini kwamba kila mtu mchumba wake anatoka kwenye hilo dhehebu, au wachungaji anaona, anaangalia kwamba kanisani akitokea kijana ambaye anaonesha ana fursa au binti ambaye ana fursa fulani au ana wadhifa fulani, basi anamconnect na kijana wake au wako hivi na hivi. Kwangu mimi naona si sawa, kwa sababu watu ni kipengele. Imagine tu Mungu alivyomchagulia Adam mke, akamwekea Eva, ameamka pap. Mungu aliachana na hiyo biashara, kwa sababu alivyomuuliza Adam, nani amekwambia ule tunda? Akasema ni mwanamke uliyenipa. Adam hakujitetea, alianza kumblame Mungu. So kuanzia hapo Mungu akaacha kutafutia watu wa chumba. Ndio maana hapa anasema who find a wife he find a good things. So right now you are finding yourself, you are finding your husband, and mwanamke you are being formed, unatafutwa.
Unatafutwa.
So mwanamke anatafutwa awe mke wa fulani, na mwanaume anatafuta mke. Atafutaye mke apata kitu chema.
Chema.
Na